Ndio ukumbi ambapo itakuwa inafanyika pale. Eh bana, tumekuja kumcheki mshikaji wetu Mawe Ambokile Chusa. Inakuwaje bro?
Safi kabisa bana.
Angalia kule kamera.
Safi kabisa, safi.
Mambo mazuri?
Mungu anasaidia, nashukuru Mungu.
Eh bana, tumekukuta kitani kwako unatamba.
Anatamba, niko na wanangu hapa kama unavyoona mwenyewe.
Yeah.
Yaani wewe ukali wenu kazi anayo.
Mkali wenu kazi anayo.
Kazi anayo, kazi anayo.
Mkali wenu
Acha nichukulie mimi kama kibaba. Acha nichukulie kama kibiki baba. Na mimi ni baba kweli. Sasa mimi ngumi nimeanza muda mrefu.
Ndio.
Yule kama ni sasa mwanangu. Kwa yule pale yule mimi siende kumchapa bila kwenda kumpiga. Kwa sababu kaingia katika mchezo wangu.
Kumpiga.
Ameingia katika mchezo wangu lazima nikampige.
Au sio? Wanasema damu changa sasa hivi zinapiga sana wazee, na ndio maana tunaona watu ambao mmeanza ngumi kitambo ni kama mnachakazwa sana na hawa watoto wa sasa hivi.
Sawa sawa. Na mchanga lazima awe na nguvu sana. Unajua mimi ni mtu mzima sasa hivi hapa. Lakini ninachoshukururu Mungu sasa hivi nilipata kwanza professional George Limoso ambaye ndio kocha wangu ananitraining mimi.
Ndio.
George Limoso huyu kishapambana na vyama kibao. Na vile vile achana na George Limoso kuna kocha wangu mwingine ni mdogo kabisa. Hata yeye mwenyewe mkubwa ndo ana training mimi hapa kwa ajili yake yeye.
Au sio?
Kwa hiyo kazi tu, kazi, kazi, kazi anayo.
Oh, yeah.
Kazi anayo.
Mkali wenu amepigana mapambano mawili hajawahi kupotezwa na yote ameshinda kwa knockout. Hajawahi kupigwa hata mara moja. Uko tayari kuharibu rekodi yake?
Kwa sababu kashacheza mapambano mawili. Mimi nawaambia je, udogo huyu. Huyu hapa kaingia kwenye ngumi. Hajakutana na kazi ngumu. Yaani ndio kwanza anakutana na kazi ngumu ya mimi hapo kile Chusa. Mimi naitwa hapo kile Chusa, babu wa vikombe. Najua anakutana na kazi ngumu hii hapa hii. Nataka nimpige yule kwenye ngumi, atarudi kule kule kwenye fani yake ya mara ya kwanza.
Ya vichekesho.
Ya vichekesho, lazima arudi kwenye vichekesho. Huku kwenye ngumi lazima alale.
Lazima alale.
Lazima alale. Lazima alale, lazima alale.
Au sio? Okay. Eh bana, yeye anatamba na anasema majini ya Kimakonde amemtuma kuja kuchukua damu yako.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Kama ametumwa hivyo na majina ya Kimakonde, mimi mwenyewe mimi Mweisa. Mimi mwenyewe Mnyakyusa, nimetoka kwetu huko.
Mwaisa.
Nimekuja mimi na pekupeku na gari, nimekuja pekupeku mjini hapa kuja kufanya kazi. Na kazi nyepesi ambayo naiona kazi nyepesi na wewe mkali wenu. Mimi hapo kile Chusa nishapambana na vyama kibao. Yaani yeye mwenyewe nishamwambia mimi hapo kile Chusa mpaka nafikisha umri huu hapa huu. Nishakoswa koswa na risasi, nishakoswa koswa na mawe, nishakoswa koswa na raia. Hizi ngumi hizi na game karibia 60. Nimekoswa koswa hadi kuuawa kwa akili bado niko ngangali. Sasa namwambia mdogo wangu kazi unayo, yani umeingia cha kike na umeingia kwenye moto, hiki chuma. Yani ukimaliza raundi ya tatu basi refa akupe.
Eh bana, waahidi wana Gongo la Mboto. Unamwahidi nini mkali wenu? Raundi ya ngapi anakaa?
Oya, mimi nawaahidini watu wangu wa Gongo la Mboto wote. Huyu mkali wenu kwanza ameingia kwenye katoka kwenye fani yake ya kuchekesha, ameingia katika fani yangu mimi ya ngumi. Mimi nimeanza ngumi hata ndevu sina. Na wakisheni wakazi wangu wa Gongo la Mboto. Yule mtu akifika raundi ya tatu basi ushindi apewe yeye, na mimi ngumi niulizeni wa ndugu zangu wa Gongo la Mboto, bora endelea kucheza ngumi wakati ulishatoa ahadi ya kupiga mkali wenu. Yaani akinipiga yule mimi ngumi basi.
Akikupiga ngumi basi.
Akinipiga mimi basi ngumi basi naacha. Hawezi kunipiga mimi, ndio maana kwa uhakika huo.
Eh bana, mkali wenu una nafasi ya kumstaafisha mshikaji wetu Ambokile Chusa. Ngumi hizi endapo utampiga basi yeye amekwambia anaacha ngumi. Wanangu wa Gongo la Mboto inakuwaje? Kama kaa.
Kama kawa.
Eh bana, mshikaji anaingia kucheza na mkali wenu. Ni nini ambacho mnamwona bondia wenu anacho special?
Bondia wetu ana vitu vizito, tuna uhakika kabisa ushindi raundi ya kwanza tunachukua ushindi.
Yaani hapa ushindi tu, hapa ushindi tu, hamna kingine, ushindi tu, gomsi moja hiyo.
Hatuchekeshi, gomsi moja hatuchekeshi.
Au sio?
Ndio zetu.
Wanasema mkali wenu mtoto wa kishua pale Fay Heroes anakaa anatulia, anatunzwa vizuri, au sio bana? Lakini wanamchukulia Chusa kama mshikaji fulani anapigwa sana na jua na vitu kama hizo. Hebu waambieni watu wa ushiwani huko.
Chusa, Chusa ndota ya mandota, Chusa anajua vitu, atapiga vitu vizito, wenyewe atakaa.
Ushua wapi?
Achekeshi.
Hivi sio vichekesho.
Huyo si vichekesho, huyo ni ndota ya mandota.
Bana, mwambieni mkali wenu hivi si vichekesho.
Si vichekesho, ni ndota ya mandota. Chusa boy, mkali wa gomsi. Ngumi mawe, ngumi jiwe.
Eh bana, wanagomsa wanasema wenyewe hawajaja kuchekesha. Inakuwaje brother?
Kama kawaida.
Uzuri?
Uzuri mjomba wetu.
Eh bwana, jina nani?
Kendrick Sanga.
Kendrick.
Alimaarufu Mapembelu.
Eh bana, Chusa anakwenda kuingia kwenye ring na mkali wenu tarehe 21 pale 710 Kawe, au sio bana, 710 Garden. Nini ambacho unakiona kwa bondia wako Gongo la Mboto?
Asi ushindi tunakuja nao, yani tunakuja nao tunarudi nao kutokana ile fani mbili tofauti. Tunaenda na mpiganaji mwingine mwigizaji. Kwa hiyo linaeleweka. Kama mpiganaji atarudi na zawadi, mwigizaji atarudi kuigiza.
Au sio?
Tumemaliza.
Eh bana, mshikaji wetu amemaliza vizuri kabisa. Eh bana, kwaje?
Fresh.
Uzuri?
Fresh.
Kama kawa. Eh bana, mkali wenu hajawahi kupoteza pambano hata moja, anakwenda kucheza na Chusa.
Kama kawa.
Vipi unazungumza kuhusiana na pambano hilo?
Ah, yule raundi ya tatu tu kaisha yule.
Raundi ya tatu kaisha.
Yule kaisha.
Usiongeze kitu baba. Oya, dogo inakuaje?
Poa.
Kama kaa.
Yes.
Oya, zinatoka mdogo wangu?
Zinatoka hizo.
Au sio?
Eh.
Eh bana, mkali wenu huyo hapa, najua unamfuatilia. Lakini pia Chusa huyo hapa. Nani ambaye unaenda kumpa kwenda kushinda kwenye pambano la tarehe 21?
Chuse.
Kwa nini Chusa?
Sababu anajua kupambana.
Anajua kupambana.
Eh.
Mwambie chochote mkali wenu.
Naambia hivi ana bondo.
Anabondwa.
Eh.
Bwana Black Lion wanao wanasema unabondwa, unapigika na wana Gongo la Mboto. Mimi sema sijaona shangwe wanangu. Mbona kinyonge?
Lazima aumie huyo. Hatujakuja kuchekesha kwetu huku. Yesi mtu wa vichekesho. Sasa kwetu ngumi nyingi huku. Tunamuumiza afu poa tu.
Hapo wanangu kiingilio unajua ni bure kabisa, au sio?
Tuje kama kawaida.
Natimba au sio?
Machizi kama wote huko.
Inatoa damu left inaua mjombani. Right inatoa damu left inaua kabisa namaliza shughuli.
Sema nini? Mkali wenu jana akasema anakuja na ngumi inaitwa squad game. Nafikiri mliona ile. Amuiogopi ile?
Hiyo yake tushazoea tu. Huyo makambo tu.
Yule makambo tu.
Mapambo.
Ah,
Mkali kwao. Kwani ngumi jiwe hapa. Kadi ya Hilali tunakesha popo. Hilali left tunakimbia hapo.
Bwana hao ni wana wa Gongo la Mboto. Bwana mimi nataka nipige na bigi hapa. Mambo vipi?
Safi jamaa, unakuwaje?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bwana tarehe 21 utakuwepo?
Atakuwepo.
Unamshabikia nani tarehe 21, mkali wenu na Chusa?
Chusa.
Kwa nini Chusa?
Chusa ni mwana.
Mwana wa Gongo la Mboto.
Na anajiamini.
Au sio?
Ngumi jiwe.
Mkali wenu ni mwigizaji lakini hajawahi kupigwa pambano hata moja. Aiyo, hamuogopi?
Hamna, atapigwa siku hiyo.
Ndio mara ya kwanza anaenda kupigwa.
Atapigwa na kijana.
Bwana mwambie mkali unakwenda kupigwa.
Ah, mkali apigwe, mkali anaenda kupiga.
Mkali anapiga.
Mkali anaenda kupiga huyo.
Au sio?
Ya.
Bwana nakubali mwanangu. Adimoso. Uko na Chusa, mpo mazoezini au sio? Mpo na wana hapa au sio, na support. Mkali wenu tunajua ushapambana na Lupakisio kutoka pale pale Fei na ukapigwa. Mwana Alipewa.
Akapewa. Alipewa. Yaani mimi yule pale yule kwanza yule pale nimefanya mazoezi siku 7.
Check
Kwa sababu nilikuwa katika mazingira yangu. Nilikuwa nimefanya mazoezi siku 7 nikaona kwa vile kijana mdogo tu mimi huyu anisumbui kwa nikacheza naye nimemuonyesha kazi alafu sijafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi nikifanya mazoezi yule mimi namchinja mapema Atoboi.
Au sio? Mimi nataka mwanao akalipe kisasi kwa mabondia wa kishua.
Umesikia? Sasa yule bondia wa kishua. Yaani kama kauli mbiu ya PMTV. Ngumi kitaa lazima ulale, basi ataenda kulala.
Mwana anaenda kulala Bana, cha mwisho cha kuambia na wanao wa Gongo la Mboto, cha mwisho kabisa.
mapema.
Bwana, cha mwisho kabisa mimi kwanza nachokisisitizia ni kwanza.
Kamera mwanangu, check kamera.
Yaani swala langu mimi la mwisho. Nachomsisitizia mkali wenu kwamba mkali wenu ushapigana mechi zako hizo mbili hazina kazi. Kazi unakuja kuipata hii hapa kwa hapo kile Chusa babu wa vikombe na kukanyaga kama mwanangu, ana kukanyaga tena vizuri tu. Yaani kukanyaga wewe ngumi utaacha, unaacha mwenyewe, hakuachishi mtu. Naongea mimi hapa box hapo kile Chusa.
Bwana, mimi nafikiri tumemaliza na wetu wa Gongo la Mboto. Tukutane tarehe 21 pale Seven Garden maeneo ya Kawe, au sio bana? Bana, mawe kitaa, mawe kitaa, au sio? Sema mawe kitaa, lazima ulale. Mawe kitaa, mawe kitaa. Bana.